Young Africans, mchezo ambao unachezwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 2:30 za usiku. Na sasa ni wakati wa kujiunga naye nahodha kikosi cha Azam FC Lusajo Mwaikenda, naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake namna ambavyo wamejiandaa tayari kwa mchezo huo dhidi ya Young Africans. Lusajo, karibu sana. Wanahabari, mashabiki wa Azam FC na wapenda soka, wapenda ligi kuu ya NBC wanatamani kusikia kutoka kwako kama nahodha kikosi cha Azam FC, maandalizi yenu kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa dabi dhidi ya Young Africans.
Habari za muda huu waandishi wa habari. Itoshe kusema wachezaji kama wachezaji wapo fit asilimia kubwa, wanahitaji kucheza mchezo huu. Zimebakia asilimia chache ambazo tutazitimiza siku ya leo tukifanya mazoezi ya mwisho, ili mradi kwenda kuwakabili Yanga, lakini tunategemea mchezo mgumu kwa maana tunawafahamu Yanga nini, wana timu nzuri. Kwa hiyo ni jinsi gani unaona tunatakiwa kuwa makini kadri tuwezavyo, kadri dakika ya kwanza mpaka 90 plus. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa sisi kama wachezaji tutajipanga vizuri ili mradi kuweza kupata point tatu katika siku ya kesho, lakini tunawaheshimu sana Yanga, ni wana timu nzuri, na sisi pia tutahakikisha tuwe na timu nzuri kwa siku ya kesho, na inshallah itakuwa siku yetu ili mradi tuweze kupata point tatu.
Nikaribishe maswali matano kwa nahodha. Sawa.
Lusajo, Yanga na Azam ndio timu pekee ambazo hazijapoteza mechi mpaka sasa hivi, lakini bahati mbaya mmetoka sare nyingi tofauti na Young Africans. Kama wachezaji inawapa pressure yote kuelekea kwenye upande wa mechi ya kesho?
Haitupi pressure, lakini nini inatupa motivation kubwa ili mradi kuweza kucover gap dhidi yetu, kwa maana nini wametupita pointi nyingi kidogo. Kwa hiyo nini unaweza kuona jinsi gani kama tunahitaji kucompete na mtu huyo, ina maana inabidi tuweze kushinda mchezo dhidi yake ili mradi kuweza kulipunguza hilo gap. Kwa hiyo haitupi pressure sisi kama wachezaji, lakini nini inatupa motivation kubwa kwa kuona yule tunayeshindana naye ndio tunayekutana naye na ndio mwenye hizo pointi aliyetuzidi. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuona jinsi gani tunaingia katika mchezo huo ili mradi kuweza kupata point tatu, lakini kwa kutegemea mbinu za walimu wetu na ushirikiano wa viongozi wetu tutapata point tatu katika siku ya kesho.
Sawa, swali la pili.
Kapteni, hapo hapo kwenye motisha, kwa kulinganisha na mchezo uliopita ule wa fainali pale Zanzibar dhidi ya Yanga, nini tutegemea kwenye mchezo wa kesho? Kwa sababu ule mchezo mlicheza vizuri licha ya kuwa pia na kadi nyekundu, lakini mliweza kupata tuta. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho nini tutegemea kwa kulinganisha na ule mchezo?
Mimi ninaamini ni michezo miwili tofauti. Mchezo wa fainali kama ulivyouzungumza ni mchezo wa tofauti na mchezo wa kesho. Kesho ni mchezo wa point tatu. Kwa hiyo nini unaweza kuona jinsi gani kila timu itaweza kuwepo makini asilimia zote 90 ili mradi kuweza kuhakikisha zinachukua hizo point tatu. Na mchezo wa ligi ni tofauti na mchezo wa cup au fainali yoyote ambayo tunaweza kuicheza. Kwa hiyo ni approach tofauti itakayoenda kutumika kesho kwa walimu wetu na hata kwa hiyo timu pinzani pia. Kwa hiyo ni tutaangalia yani timu gani itakayokuja na approach nzuri ili mradi kuweza kupata point tatu na wachezaji wake kuishika hiyo watakaoitumia dakika 90 plus kuweza kupata point tatu katika siku ya kesho.
Sawa, swali la tatu.
Asante. Lusajo, kwanza niwapongeze. Ninyi ni miongoni mwa timu ambazo zimefungwa magoli machache msimu huu. Mmefungwa magoli 4, lakini mnakwenda kukutana na timu ambayo pia wako solid kwenye eneo la ulinzi, wamefungwa magoli 2 pekee mpaka hivi sasa. Mnacheza safu ya ulinzi. Mmejiandaa kiasi gani kuona namna ambavyo mnakwenda kukutana na timu ambayo ina washambuliaji ambao wamefunga magoli mengi zaidi kwenye ligi msimu huu?
Sisi kama mabeki hatuwezi kujizungumzia peke yetu katika nafasi ya ulinzi, kwa maana kwa sasa hivi duniani mpira umekuwepo, tuna ataki watu 11 na tuna defend watu 11 pia. Kwa hiyo jukumu la kudefend ni jukumu la timu nzima, sio la mabeki ama ma midfield ama ma forward. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kujituma katika siku ya kesho, mtu wetu atakayeanzia juu mpaka yule atakayekuwepo golini, ili mradi kuweza kuzuia vizuri, ili mradi tusiweze kuconcede katika siku ya kesho, kwa maana tunaamini goli linafungwa dakika yoyote, hata dakika 90 plus, lakini ukiwa na solid nzuri ya defense unaweza kushinda makombe mengi sana katika nchi uliyokuwepo. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuona jinsi gani tunauingia wapo mchezo kulingana na maelezo ya walimu wetu, lakini hata hiyo Strike force ambayo ya Yanga tunaiheshimu sana, kwa maana ni wana wachezaji wazuri, lakini wamefunga magoli mengi pia, lakini ukiangalia hayo magoli walioyafunga pia kuna hata mabeki pia wameyafunga hayo magoli. Kwa hiyo sidhani kama tutaingia na approach ya mtu mmoja kwamba eti tuwakabe sana mastriker ama tuwakabe sana mawinga ndio wanaweza kufunga, kwani timu yao yote ni mtu yote anaweza kufunga. Kwa hiyo sisi tutakuwa makini na timu yote ya Yanga itakayokuwa kesho kiwanjani, na sisi kama Azam FC tumejiandaa kucheza na timu bora na tutajiandaa kwa ajili ya kushinda kwa timu bora pia.
Sawa, swali la nne kwa mchezaji.
Asante. Kwa mujibu wa namba za msimu huu, ninyi na Young Africans ndio timu mnayoongoza kwa namba nzuri. Mmefunga magoli mengi, kwa maana Yanga ameongoza, mnafuatia nyie kwenye kuruhusu pia. Yanga ameruhusu machache, alafu mnafuatia nyie. Bila shaka tutarajie mchezo wenye wastani ule wa timu kubwa za juu kwenye namba za ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu.
Azam FC na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi na imekuwa ni mechi ambayo ikiwavutia watu wengi sana kuiangalia, na naamini kwa mashabiki wanaohudhuriaga hiyo michezo wanafurahishwa na uchezaji wa timu zote mbili, hususan kiupambanaji na hata kwa entertainment pia. Ni mechi ambayo inavutia watu wengi katika dunia na hususan kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa ni mchezo mzuri, kwa maana timu zote mbili zina wachezaji wazuri, zina wachezaji wakubwa na zina makocha wakubwa pia. Na ukiwaangalia nini makocha ambao wote wanaotumia sana mbinu. Kwa hiyo ninaamini mwenye mbinu nzuri kesho ni anaweza kushinda mchezo katika siku ya kesho.
Sawa, Lusajo, neno lolote kwa mashabiki wa Azam FC kuhakikisha kwamba kesho mpo katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa.
Nipende kuwakaribisha mashabiki wanaopenda mpira nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania waweze kukaribia katika siku ya kesho katika uwanja wa Mkapa kuweza kutazama mpira huu, kwa maana tunaamini ni mechi nzuri sana yenye kuvutia watu wengi, na nipende kuwakaribisha mashabiki wa Azam FC kwa nafasi ya kipekee waweze kukaribia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwani timu yao kesho ipo uwanjani na waweze kutokea kuweza kuisupport timu yao pia.
Shukrani sana, niwatakie kila la heri.